Wakiwa wamecharuka kweli kweli jukwani. Amecheza ndivyo sivyo Juma Nyoso, ni free kick kwa Yanga. Anauchinja mpira moja ndani huku, nafasi kwa Lamine Moro. Bado nafasi kwa Young Africans. Michael Sarpong! Eti mliahidi nini Ruvu Shooting? Mlifahamu kwamba goal machine Michael Sarpong yupo kwenye mchezo huu. Wakitangulia wananchi Young Africans. Mpira wa Tuisila Kisinda ulikwenda kuzagaazagaa katika lango. Michael Sarpong akaukuta unazagaazagaa hivi. Haikuwa embe chini ya mfenesi. Ameitumia nafasi moja nzuri sana kuipatia uongozi Young Africans. Hakuna ugumu wowote. Watu walishapanda mbegu kwenye lami na ikaota. Itakuwa nyinyi. Tuisila Kisinda. Jaza cross moja ndani huko, anapata kigugumizi Babunyo. Mukoko! Penalty! Ni mkwaju wa penalty akipata Young Africans. Wameunawa Ruvu Shooting katika eneo la hatari. Mukoko Tonombe piga mpira ambao unakwenda katika mikono ya Renatus Ambrose, na mwamuzi Ludovic Charles anasema ni mkwaju wa penalty. Amefunika Ruvu Shooting kulalama pale kwa Ludovic Charles, anawaambia wakae katika eneo husika ili kutoa nafasi kwa Yanga kupiga mkwaju wa penalty. Babunyo ana kazi ya kuwadhibiti Eus David Kaseke dhidi ya Babunyo. Kaseke amecheza Abdallah, amecheza Abdallah Rashid, kwamba dakika 71 alizocheza zimetosha. Shuti ambalo alipiga Mukoko Tonombe ilikwenda kuzaa penalty ambayo alikwenda kukosa Deus Kaseke. Pongezi zikimwendea mlinda mlango Abdallah Rashid Babunyo akienda kwenye uelekeo sahihi. Wameanza haraka haraka. Abraman Musa penyeza pasi ile, anakuja kucheza nafasi. Oh! David Richard Ulomi anakuja kuwakata makofi wananchi baada ya kupata nafasi ya penalty. Anakuja kuwanyamazisha mashabiki wa Yanga. David Ulomi na mashabiki wajitokeza kuishangilia Ruvu Shooting wapo. Ulionekana hauna madhara. Abraham Musa akaukosea Bakari Nondo Mwamnyeto. Kilichotokea ni buti la jeshi katika kichwa cha mtoto mdogo. What a finish! David Ulomi kwa Mukoko Tonombe. TK Turbo Master Tuisila Kisinda amekushachanganya miguu. Weka mpira moja ndani huko. Michael Sarpong akishangilia kwa nguvu mno. Wananchi wakirejea tena uongozini. Amejiweka mwenyewe, lakini haiwazuii wananchi kushangilia. TK Turbo Master Tuisila Kisinda alichanganya miguu, akamwaga maji ndani ambayo alikwenda kuyaogelea wakati hakuwekewa yeye. Cassian Ponera amekwenda kuujaza wavuni na kumrahisishia kazi Michael Sarpong. Si kimoja cha uchovu tena, ni viwili vya mkwezi.